Yes, karibu mwanafamilia wa Udaku Media. Bado tunaendelea kufuatilia matukio na habari za undani zaidi kutokea Udaku Media. Hivi leo Shilole aliweza kubahatika kumtembelea kaka yetu, msanii wetu mkubwa Professor Jay. Aliweza kumtembelea upande wa Muhimbili na kwenda kumuona, kumwangalia hali yake inaendeleaje na kuweza kutoa mchango aliokuwa nao yeye kama yeye kwa ajili ya matibabu ya kaka yetu Professor Jay, ili Mungu aweze kumsaidia na kumnusuru matatizo hapa na pale. Lakini baada ya kumuona aliweza kubahatika kufanya interview na aliweza kuongea na kusema kuwa kaka yetu anahitaji maombi sana, anahitaji maombi mengi kabisa, na inabidi tumuombee kaka yetu Professor Jay kama my brother, inabidi tumuombee aweze kutusaidia, Mungu kumsaidia na kumnusuru matatizo hapa na pale, na aweze Mungu kumsaidia apungue na homa kidogo. Lakini aliweza kidogo kutupa moyo kama sisi waandishi wa habari na pamoja na wafuatiliaji wa Udaku Media. Aliweza kutupa moyo kidogo na kutuambia kuwa afadhali kidogo sasa hivi hali ya kaka yetu Professor Jay kidogo inaendelea vizuri, na tunashukuru Mungu hali yake sio mbaya tofautisha na siku mbili za nyuma zilizopita. Kidogo hatimaye sasa hivi hali yake ni nzuri na anaendelea salama kabisa. Kwa hiyo ni swala kumshukuru Mungu. Hayo ni maneno kutoka kwa dada yetu Shilole aka Shishi Food, na aliweza kumtembelea kaka yetu Professor Jay akiwa na mpenzi wake Lomi 3D. Huyu ni photographer, ni mpenzi wake wa Shilole na sasa hivi ni mume na mke wa Shilole pamoja na Lomi 3D. Waliweza kumtembelea kwa pamoja na waliweza kubahatika kumchangia kiasi walichokuwa nacho wao kama wapenzi hao kwa ajili ya kumsaidia kaka yetu Professor Jay ili aendelee na matibabu vizuri. Na hii ni habari nyingine zaidi. Naomba kwanza ufanye kwanza kusubscribe, kulike na kucomment. Upande wa chini kuna neno imeandikwa subscribe yenye maandishi mekundu, hakikisha unabonyeza. Huu miongoni wa wanafamilia wa Udaku Media. Naomba usiniache njiani, tuungane na mwanzo mpaka mwisho. Bado habari ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi zaidi, na nataka niendelee kufichua siri zaidi kuhusiana na kaka yetu. Mpaka sasa hivi bado haijajulikana ni ugonjwa gani anaweza kuwa anaumwa, lakini wanafamilia Udaku Media bado tunaenda kufuatilia tujue kwa kina zaidi nini kilichomsumbua au ni kitu gani kilichomsababishia mpaka ameweza kuumwa, au kuna janga gani liliweza kumkuta msanii wetu mkubwa huyu na kumpelekea matatizo kama haya. Na bado tunaenda kufuatilia kwa undani zaidi, na suni tutawapa taarifa kamili kuhusiana nini anachoumwa, kuna tatizo gani. Nashukuru mwanafamilia wa Udaku Media, asanteni sana kwa kuungana na mimi. Naomba usisahau kusubscribe hapo. Hakikisha bonyeza alama notification, uwe miongoni mwa wanafamilia wa Udaku Media. Asanteni sana.